Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni wakati mwingine na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe amewafukuza kazi viongozi watano wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kufanya maadhimisho ya miaka 36 tangu kuanzishwa kwake. Na naibu waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Bwana January Makamba amekutana na baadhi ya wafanyakazi wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Mimi ni Amina Chekanaye. Na waziri wa uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe amewafukuza kazi viongozi watano wa Mamlaka ya Bandari Tanzania kutokana na kukithiri kwa rushwa, wizi pamoja na kuchelewesha utoaji mizigo pasipo lazima bandarini. Dr. Mwakyembe amesema tatizo hilo limekithiri kwa muda mrefu, hali ambayo inasababisha kuishusha bandari hata kukimbiwa na wateja, jambo ambalo amesema linachangia kushusha uchumi wa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Mwakyembe amesema bandari ni muhimu katika taifa, hivyo serikali haitosita kumchukulia hatua yeyote atakayefanya madudu bandarini. Aidha, amesema kuwa viongozi hao wameachishwa kazi tangu Januari 5 mwaka huu baada ya kupata taarifa sahihi za tuhuma hizo kutoka kwa kamati ya watu watano aliyoiunda Dr. Mwakyembe mwaka jana baada ya kubaini kuna ubadhirifu ndani ya shirika hilo.
Kwanza, bodi imewatia hatiani watumishi au viongozi wa mamlaka ya bandari watano. Pili, haikuridhishwa na tuhuma zilivyoandaliwa kwa mtumishi au kiongozi mmoja, hivyo ikaamua kuwa tuhuma zake ziainishwe upya. Na tatu, haikumwona mtumishi au kiongozi mmoja kuwa na hatia moja kwa moja, hivyo ikaamuliwa arejeshwe kazini. Bwana Ephraim Mgawe, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari. Bodi iliridhika kuwa alikuwa na makosa yafuatayo. Kwanza, uzembe uliokithiri, kuruhusu kuwepo kwa muda mrefu utaratibu usiofaa wa upokeaji na uondoshwaji bandarini wa mafuta machafu slops, hivyo kuachia kiasi kikubwa cha mafuta safi kuibiwa, na kushindwa kudhibiti kiwango cha utoaji bandarini wa mafuta machafu kinyume na mikataba iliyowekwa. Pili, Bwana Hamadi Koshuma, naibu mkurugenzi mkuu huduma. Bodi iliridhika kuwa alikuwa na makosa yafuatayo. Kwanza, matumizi mabaya ya madaraka, kuruhusu michakato mbalimbali ya zabuni bila kufuata utaratibu kwa kisingizio cha kwamba ni miradi mikubwa. Tatu, Bwana Julius Mfuko, naibu mkurugenzi mkuu miundombinu. Bodi iliridhika kuwa alikuwa na makosa yafuatayo. Kwanza, kushindwa kusimamia maandalizi ya miradi mbalimbali ya miundombinu ya mamlaka, mfano miradi ya Ex-Army Yard, Port Community System, CCTV ambayo kwa muda mrefu iko kwenye utekelezaji au kuanzishwa bila kukamilika kutokana na misingi mibovu ya maandalizi. Fedha nyingi ya mamlaka imetumika kwenye miradi hiyo bila matokeo tarajiwa.
Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kufanya maadhimisho ya miaka 36 tangu kuanzishwa kwake Februari 3 mwaka huu mkoani Kigoma. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Itikadi na Uenezi wa CCM Bwana Nape Nnauye wakati akizungumza na waandishi wa habari. Bwana Nape amesema pia watatumia maadhimisho hayo kuangalia changamoto ndani ya chama hicho ili waweze kujipanga vizuri katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama hicho kwa kipindi cha mwaka 2010 hadi 2015.
Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2013 Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 36 tangu kuzaliwa kwake. Kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Kilele cha sherehe hizi mwaka huu kitafanyika mkoani Kigoma kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Mgeni rasmi wa sherehe hizi atakuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Philip Mangula atahudhuria. Secretariat ikiongozwa na Kinana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, pia watahudhuria sherehe hizo. Uamuzi wa kuzifanya sherehe hizi tarehe 3 badala ya tarehe 5 ni kwa sababu tarehe 5 mwezi wa pili ni siku ya kazi, nadhani itakuwa siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunataka watu waendelee na kazi zao kama kawaida. Sasa tutafanya tarehe 3 ili tuwape nafasi wanachama na mashabiki wetu kushiriki sherehe hizi. Kwa hiyo zitafanyika tarehe 3 badala ya tarehe 5. Lakini karibia muda wa wiki nzima kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 2 kutakuwa na shughuli za jumuiya. Tarehe 31 itakuwa ni siku ya umoja wa vijana wa CCM. Wao watapanga shughuli zao, wanaweza kwenda kupanda miti, kufanya shughuli za maendeleo, shughuli mbalimbali, kufanya usafi na mambo mengine. Lakini tarehe 1 mwezi wa pili itakuwa ni siku ya jumuiya ya wazazi, nao watapanga shughuli zao. Na tarehe 2 mwezi wa pili itakuwa ni siku ya jumuiya ya umoja wa wanawake UWT, nao watapanga shughuli zao mbalimbali, pamoja na kutembelea hospitali na kufanya usafi, kupanda miti au kufanya shughuli mbalimbali. Kauli mbiu ya sherehe hizi ni umoja ni ushindi. Hii kauli mbiu tulikuwa nayo kwenye mkutano mkuu uliokwisha Novemba, lakini tunaendelea nayo. Tunaamini tukishikamana kwa pamoja, kwanza kama chama tutaendelea kuwa imara, lakini pia itatusaidia kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Siku ya kilele kutakuwa na matembezi ya mshikamano ambayo yatafanyika nchi nzima, lakini kwa Kigoma yatafanyika Kigoma na yataongozwa na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Maeneo mengine ya nchi haya matembezi ya mshikamano yatafanyika kwenye matawi. Tunataka yafanyike kwenye matawi ili wanachama wetu washiriki matembezi haya. Pamoja na matembezi ya mshikamano asubuhi yatafanyika, lakini wakimaliza matembezi ya mshikamano kwenye matawi, matawi yetu haya yatafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Na pamoja na shughuli hizo, tumewataka wajadili, wapokee taarifa ya maamuzi ya mkutano mkuu, hotuba ya mwenyekiti, mkakati ya kuimarisha chama, wajadili na watoe mapendekezo yao kwenye matawi yao, alafu mapendekezo yao yatakusanywa na yatafanyiwa kazi.
Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Bwana January Makamba amekutana na baadhi ya wafanyakazi wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL ili kusikiliza matatizo mbalimbali yanayowakabili wafanyakazi hao. Mkutano huo uliwashirikisha wafanyakazi wote jijini Dar es Salaam umeonekana kuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wafanyakazi wakiulalamikia uongozi wa shirika hilo kwa kile walichodai kufanya hujuma mbalimbali ikiwemo wizi kwa njia ya kukata mishahara ya wafanyakazi takriban milioni 800. Aidha, wafanyakazi hao wameiomba serikali kutumia mkaguzi wa mahesabu ya serikali CAG kufanya ukaguzi katika shirika hilo kwa umakini na watendaji wote kupewa likizo pindi ukaguzi huo utakapokuwa unafanyika.
Mkutano huu ni wa kwenu leo. Nimekutana na management wamenipa taarifa nyingine tunaziona kwenye mafaili wizarani, lakini nikasema kwamba ziara yangu leo kwenye shirika haitakamilika kama sitapata fursa ya kuwaona na kuwasikiliza wale hasa askari wa ardhini, wale tuliowapa kazi, askari wa mstari wa mbele katika kuliongoza na kulisukuma mbele shirika letu hili. Wenzetu wako ghorofa ya 12. Lakini wale wanaochimba mitaro, wanaoenda kwenye networks, wanaotafuta masoko, wanaoongea na wateja ni ninyi. Sasa nikasema itakuwa vyema kuwasikiliza, lakini niseme tu kwa kifupi kwamba Hali ya shirika letu ni mbaya. Kwa hiyo tunaanza na hapo, maanake tusidanganyane hapa. Hali ya shirika letu ni mbaya. Sasa shirika hili lina sehemu nne. Kuna serikali na wajibu wake, kuna management na wajibu wake, kuna bodi na wajibu wake, kuna wafanyakazi wana wajibu wao, lakini wakubwa zaidi ni wateja. Sasa hivi viungo vyote vitano lazima vifanye kazi, na baadhi ya changamoto za shirika letu inatokana na ulegevu wa aidha kiungo kimoja au kingine.